Same faces, new episode, new format, and we have the meme of the day, si ndio?
Bana.
Tuna change vitu kidogo kidogo.
Spice up.
Kuna kitu nilicheki hapa.
Eh.
Ilikuwa inasema hivi: "I hate that we can't choose who we love.
Mhm. Mm.
Roho inapenda tu without my consent."
Hiyo kitu ni mbaya.
Sema ati roho inataka na ni
Na roho ni yangu.
Roho
yako.
Roho inajitakia.
Ai, ai, ai.
unapata ishapenda.
Inajitakia hata iulizi.
Inapenda tu.
Ninapenda mtu hii Januari na venye kumekauka, man.
Bana jo.
Alafu inakuanga ni mbaya, inapenda mwenye hakupendi. Ai.
Nani aliimba akasema nini?
Nani huyo?
Otile Brown, unampenda ambaye
Wote.
Aliyempenda nipendi. Alimpenda nilippendaga.
Eh.
inakuwaga hivyo mazee.
Walikuwa
Eh.
Na make sense.
Mm.
Ni ukweli mazee. Inakuanga hivyo. Unapenda mtu alafu unapata na pia hata wewe mwenye anapendwa
Unayependa naye akupenda.
Kama PK wewe unapataga roho yako imependa ush.
hapendi.
Mm.
Roho, unajua roho hata utumangi. Ina
Anapataga roho yake inapenda tu ush.
Hey, ni mimi bana. I feel like tukiwa broke hivi juu ya Januari manze ni kama ni moto kuliko kawaida.
Mi najua,
ni kumoto.
Eh?
hey,
Mbaya.
Ni kubaya.
reason kuna mtu anakuanga broke Januari ni juu ya Disemba kama
Mhm.
Na kupiga sherehe.
hujaget.
Angalia.
It make sense last year sasa.
Mm.
Hiyo Januari ni moto.
Yes, sasa umesema hiyo point.
Jenga.
Na venye mlikuwa mmeweka mikakati.
Hiyo Januari ni moto. Unafua after 1 hour nguo
Shakauka manze.
Na sasa
hadi nguo zenyewe hazitaki kukaa nje.
Niliona demu mwingine hapo akisema, meme fulani ilikuwa inasema ati ama demu anaitangwa Sunshine utulie sasa. Wana
wanawaka sana.
Wana overdo.
overdo manze.
Na sasa wenye wako Kitui wanasikia aje sasa?
Jo.
We, ni mbaya huko
Bro, mi kama uko Ukambani na hii Januari manze unaumia.
Hata najua hawana maji huko.
Ni maembe tu.
Na maembe.
Maembe.
Si season ya maembe haikuisha?
Sinakwanga
Yaisha imekuwa mingi.
Sasa hii ukipata hata
Inakuanga Januari.
inaingianga Disemba, Januari.
lakini mademu wengi wa Wakamba, unajua kitu yenye iko sana sana kwa mahali kunanyesha si tamu vile.
Mm.
Hata maembe za Ukambani vile ni tamu.
Oh.
Unacheki?
Na kunaga maji.
Sina bro, ni kama sijakuwa nikikula maembe basi manze. Hata sikuisha kama ziko season.
Bana, unafaa kule maembe, ziko mingi sana.
Ai, ai, ai.
Bro, alafu hii Januari ni kama imekaa, ni kama imekuwa na wiki 6 manze. Haishi.
Bana, nashangaa
Zilikuwa 5.
Acha nikwambie, unajua January ilianzia last year. Last year December 24.
Alafu hii mwaka ilianza like on a Friday, si ndio?
Bana jo.
Na pia nashangaa mbona imekawia hivi manze. It feels
Imekuwa mbaya.
Januari.
like mimi na feel like ni kama hii mwaka ilianza on a Monday, man.
Hii mwaka.
Akia nani?
Januari isongi, bro.
By the way, I saw
Inaisha lini?
Ati bado ni kama tuko na wiki ingine.
next week.
Si ndio hadi nashangaa manze. Bado tuko na like 2 weeks hii Januari.
Wow.
Bado tuko na like 2 weeks, man.
Unaamka asubuhi unasikia uko Januari bado.
Bado ni Januari.
Bado Januari bado.
Unashindwa wa.
Ai.
Manze.
Haina hata mvua.
Tunafanya hii recording Tuesday na feel ni kama tuko Monday bado, man.
Bana.
Bana jo. Kama fans wanafeel hivyo pia watuambie tu pale juu yenyewe.
Tuambie pale hivyo kwa comment section.
Hii Januari manze na kumekauka mbaya sana.
Bana jo. In terms of financial bana.
Vibaya sana. Kichele iko, hakuna kichele bana. Hakuna hata iliisha yote.
Hakuna kwenda hadi sherehe manze.
Hadi
Alafu tena sherehe watu walimalizia tu. Kwanza kama unajua huna majukumu mingi. Aya.
But point is unafaa kuwa umefanya mikakati ya venye Januari yako inakaa.
Alafu pia
Juu sasa bro tuko broke man.
Unajua kama mikakati, unasema mikakati ni nini? Ni hizo
Strategy.
Ma strategy nini
ma strategies.
Yeah.
nini.
Huwezi strategize na kitu like lazima huwezi.
Huwezi strategize.
Lakini sasa si vile sasa mtu anafaa kuwa prepared juu sasa.
Hii Januari haikupei room for strategizing.
Haina hiyo room. Kuna
Haina room.
Haina masaa.
time ni mingi lakini
Haina room for
Lakini mambo ni wanasemanga mambo ni mengi lakini
hey, masaa sasa
Masaa ndio chache.
masaa ndio chache.
Lakini sasa hii masaa ndio mingi.
ndio mingi hapa.
Januari ni the other way round.
Huwezi strategize na
Usikii mpaka usiku unalala unaamka.
Hakukuchi. Hakukuchi mazee.
Alafu umenotice ikifika saa 1 masaa ya jioni mwangaza bado iko.
Ai,
Bro,
Ai.
Walai.
mimi hii mwezi sasa isha mazee.
Iko hivyo.
Januari.
Na ikifika 6 jua asubuhi.
Ati
6 asubuhi hata ni saa 10.
No, ati already sasa hivi kuna mtu anangoja birthday 2027.
Wow.
Kuna mi ni victim.
Aje
Mi ni victim. Mi ni victim.
Ai.
Sasa kuna mtu anangoja birthday yake next year.
Already ashafanya birthday yake sasa hivi mazee. Ni noma.
Ni
Wa,
Kuna wenye ni mavictim. Kuna
huyu jamaa ana attack.
wenye already tulicelebrate zao.
Na nashangaa bro.
Ni mbaya.
Saa hizi na tuko Januari manze.
Bwana jo.
Ai, ni poa mapema ndio best.
Like unasema aje like ati.
Ati?
Lakini mtu amezaliwa hiyo jana, ndio hata anaweza kuvumilia maisha.
Eh bro, mse hard man.
Ai, mapema ndio best.
Hakuna story ati mapema ndio best man.
Ai, mi najua msee, ona venye mwaka iliingia date first, alikuwa ashamaliza yake hiyo date one.
Walai.
Walai.
Walai, sasa yeye mpaka next year sasa.
God.
By the way, unamalizia tu mapema unangojeanga zangu kungojeanga.
Mbaya. Mapema ndio best.
Hapana.
Alafu kwanza the craziest bit. Hii tutaongelea next episode. But Januari inafuatana tu na Valentine's manze.
Sijui inakuwaje hapo.
Eh?
Sijui inakuwangaje.
I feel like Valentine's inafaa kuwa katikati ya mwaka mahali hapo.
Alafu ujue pesa wanaume wanaumia.
Alafu tena sasa, alafu tena ikuwe uko na manzi mwenye anatreat hiyo siku kama national holiday.
Bro, umeumia. Umeumia mbaya sana manze. Eh?
Ati ukose kuperform hiyo siku, bro.
Bana jo.
Ni mbaya.
Na Januari imekuwa hivyo.
Bro.
Eh? Hiyo siku ati ukose kumletea hata maua.
Na hii Januari imekuwa hivi. Ushapanda, si ndio?
Maua unaenda tu unakuwa umeshaota huko hivyo.
Ah, lakini hiyo story ya Valentine's tutakuja next episode. For now, nilikuwa na kitu nilikuwa nataka tuongelelea hapa leo. Is it a sign of weakness ama strength when men express their emotions? Na una express aje pia?
Na ni wapi? Na ni mwezi gani?
Na kama una express, kama
Ati nani January.
Januari inaeleweka ukiexpress.
umeshindwa kuvumilia na lazima yani unaoneshana kabisa wewe,
Is it a sign of weakness?
ngojea magidhaa. Jifunike na blanketi.
Peke yako.
Inalingana.
Sasa let's say kulia. Is it okay for a dude to cry?
Nalilia nani?
Unalia nani?
Sasa kama wenye sasa
Mwanaume unalia.
Hata mkoro wako hufai kumlilia.
inalingana pia na situation na pia nakubaliana na Joy.
We, ukienda kulia pia nayo inakaa ngumu pia.
Ni mbaya kulia.
Nayo kulia inakaa ngumu.
Ni haya.
Lakini
Lakini mimi husikia ni healthy.
Alafu pia unajua like emotions ni zote pia kuna like ile unakuwa overexcited.
Ni healthy by the way.
kwanza hiyo pia inakuanga mbaya man.
Bro. Eh, mse
Una overshare tu.
Unaongea sana.
Utaongea sana.
amebaua socks anarukaruka.
Hey.
So is that a sign of strength or weakness?
Hiyo ni a sign of getting carried away.
You have just lost another man.
Ati episode title, Signs of Being Carried Away.
Unaweza bebwa tu venye unataka.
Hey. Though hiyo mambo ya nini ku express emotions ati inalingana ni nani una expressia. Juu sasa imagine umeexpressia dem yako emotion, umemlilia hapo alafu akakuacha.
Bro.
Itakuwa ni utasema
Ni mbaya by the way.
Hey bro, kwanza umeenda hapo kwanza.
nini?
Ume open up. Like ume open up
Umefungua roho.
Kuna mahali umefanywa maneno.
yako yote manze.
Ai, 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 ai.
Alafu unaambiwa umeze Brufen.
Itamezeka aje? Ati wewe itaongeza.
Eh,
Labda umeze mara moja.
Ai, ni mbaya.
na hii jua bro na nini ngumu ni noma.
Eh? Ai, saa hii kwanza hiyo jua bana. Nikaa imeteremka hadi 1 inch.
Eh, muongezo ukone. Hatunashika noti ya thao unapata ya Kenyatta shatoa 40.
Mwenye ako hiyo sekta ya jua. Mwenye ako sekta ya jua.
Ana overdo, ana overdo.
Ana overdo.
Ati nimesikia PK akisema ati na hii nini na hii Januari hadi like huwezi show emotions.
Ai, unazishow aje?
Unakauka tu vile kumekauka.
Hata machozi ishakauka, jua.
Mi husema, unaona heri ukauke tu na vile situation iko. Sasa
Kimwanaume.
ujiangalie tu, ujue uone tu wewe ni mwanaume. Jua tu responsibilities zimekuanza hapo.
Ulisema unaweza enda therapy.
Bana jo.
Siwezi, kwa nini?
Mbona usiende therapy lakini bro unaenda
Hiyo si nini, hiyo ni showing a sign of weakness.
hakuna see you're going but see you're going to talk
Bana.
Zi, mental health pia.
about your emotions though. It's very important especially for men.
Mzee, unaweza sasa mi sijawahi, sina like hakuna kitu imenifanya ni feel nafaa niende therapy.
Umeenda therapy. Sasa unaona?
Bro, sasa nakwanga pia counselor, so kama unataka kuza kuongea come talk to me.
Sasa unaona kama una deal na vitu vile zinafaa. Bro, siwezi kupea mashida zangu.
Si mashida, ni kuongea
Si mashida
Changamoto.
unaongea.
kujiexpress bana.
Huyo mtu huanga mwishowe anakusaidianga vile hiyo shida utaisolve ama
Zi sasa si ati anakupatia solution.
Anakureading tu kuisolve.
Like
Ana
Ama yeye tu ni wa kukusikiza?
anakuuliza maswali wenye kukusikiza tu na kukusteer in the right direction.
Eh. Juu answers zote ni uko nazo.
Bas,
Answers zote wewe ndio uko nazo venye PK amesema.
anazitoa ndani yako yani, zikutoke yani.
Eh, bana jo. Mm.
Kitu kama hiyo.
Hivyo ndo kunaendaga.
Si hivyo ndo kukuwa.
Eh, bana jo.
Wala naonaga hadi kwa movie.
Eh. Ate hiyo story
Unajua mimi naonaga unalalianga sofa kaa hiyo.
Eh,
ni story za movie.
Sasa umemwendozi hivi. Unaanzia kujitoa sasa mashida zako, unaanza kusema oh.
Eh.
changamoto zenye zote unapitia
Unaanza kusema venye we ni like a recovering alcoholic.
Sasa bro, vitu zingine haziwakingi Kenya. Unajua kwa nini?
Zi work.
Zizo work.
ziwa
Kwa nini zi work?
Bro, utahaso saa ngapi uende ukalale kwa hiyo kiti saa ngapi?
But,
uko mjei 24/7.
Utahaso saa ngapi?
Na wewe unaona?
Uko mjei 24/7.
so unasema finances
Sasa bro, uende ukalalie kiti ati therapy.
unasema finances ina contribute.
Utalala njaa. Utaenda kujiongezea zingine tu jioni.
Hapana, therapy iko inachukua how long? Si tu kama 1 hour, 2 hours
Si ka
30
hivyo
1 hour, 2 hours
minutes
alafu katika
hivi max.
hadi kuna kuanga na sessions.
Sasa
Sasa tuseme hustling ya kawaida ni mjei, si ndio?
Na uendi kila siku.
Eh.
Mjei inaingiwa saa ngapi?
Saa 2.
Hiyo siku umetupa.
Hujatupa, uenda.
Hujatupa bro.
Haijako.
Utaambia foreman ati leo naenda therapy.
Hapana.
Hapana, uenda after job.
Zi.
Uenda after job.
Si unaenda alafu
Uenda.
Hiyo nayo utaenda kulala kwa kiti.
ama unaenda weekend, ama unaingia mjengo nini
Uenda eh.
Bro, saa hii kulingana na situation venye iko, wasee wanafanya mboka hadi Sunday.
siku 6 kwa wiki.
Bana.
Eh, azi.
Ni mbaya.
Bro, siku 7 kwa wiki unafanya so utadedi. Point is like kama najua I think sijui kama waliacha, lakini Kenyatta Hospital ilikuwa na hii kitu ya whatever free mental health nini for anyone who's under the age of 26.
Sasa.
Pole qualify. But so like unaenda tu alafu unajiongea.
Mbona si over 26?
Mbona huyu jamaa?
Nyinyi ndio mnajinyonga, nyinyi ndio mnapotelea kwa drugs.
I think your time ndo walikuwa wanafanya nini, wana target.
Ah.
Unajua I feel like between the ages of like 18 to 26 ndo uko almost vulnerable ku indulge in all these things.
Most va.
Vulnerable. Eh.
Kizungumkuti.
Hiyo imempita.
Kizungumkuti.
Haijanipita, iko sawa.
Lakini sawa. Ni sawa.
Umeaccept.
Nakubali.
Eh, si ndio? Hizo imekuwa kaile yako na shits ndani. Noma. But anyway, point nilikuwa nasema ni it's okay, it's perfectly fine for a guy to go for therapy. I don't think it's a sign of weakness actually. Like on the contrary, I think ni
Hata hiyo ndo the better option.
Bana jo.
Huyo ni a total stranger umeenda
Eh, basi
umeenda tu
unamwambia.
hata nilikuwa nataka kusema hivyo, unaenda unapea, wewe unaongea tu na mtu mwenyewe hajui unakulanga nini, hajui kwenyu, hajui nini.
umemwambia. Hakujui. Utaimuona tena.
Bana jo.
Alafu pia naona therapist hawezi enda akwambia, "Eh, huyu msee, msee, hapana."
Achana yeye.
Wachana karo wewe.
Bro,
Achana nayo.
Hapana karo.
nakwambia life mi na feel like hadi hao wase wenye wana hug miti ni excuse tu. Unataka
Ah, ya.
Sasa tuseme kama like tuseme umeenda kuongea ama umeenda kuongea na huyo therapist mwenye mnasema kuhusu na familia ndo inakupea shida.
Aha.
Like, hizo stress uko nazo ni familia.
Ni familia.
Na maybe sasa solution yenye iko ni uondokee.
Hapana. Sasa umesikia kitu PK amekuambia, you have all the answers.
Hapana. You have all the answers.
Plus kuna situation yenye na make.
Wewe umeshaenda kwa therapist?
Hapana, but naweza taka kwenda sana.
Bro, mi naweza taka hata mimi.
Enyewe wewe enda tu hivi hivi.
Mi sidhani. By the way, nini grounds za kwenda kwa therapist zinakuanga nini? Like umesema wacha
Zizi ni hiyo kitu
Sasa mimi
leo
ya hutaki
Sasa wanakuanga kwa hosi ama wanakuanga wapi?
sasa mimi sana
Wanakuwa yani exactly wako wapi?
hapana. Kuna matherapist wanafanyanga hadi private practice. Wako na maofisi na nini.
Eh.
Wacha.
Si ndio?
But sasa grounds za kuenda.
Joel, sasa mse kama mimi kitu nafaa niseme nataka kwenda kuona therapy. Si ati actually niko na mashida, lakini naona venye anakulead ati pia wewe ndio watoa hizo answers. Nataka kuona hiyo trick practical.
Oh.
So hapa tunaongea tu hapa eh.
Alafu pia na feel like
Ai, we PK usiende kuona therapist.
reason yenye unaweza enda kuona therapist ni sana sana like unapatanga kuna kitu tu imefanyika. Let's say kitu kama grief, ndio?
Trauma.
Trauma. Kuna vitu kuna traumatic experiences unaweza pitia.
Trauma. Sasa huyu anaweza shikwa na trauma.
Eh, manze. Umeona hizi shikwa na trauma. Eh. So all I'm saying
Yeye shikika. Unajua kuna vitu zingine hata unafaa kuangalia ni nani zinashika.
alafu kuna vitu zingine Mr. G, tuseme mtu kama Joel hapa hawezi enda kukuchapia, una get? Hawezi nichapia, hawezi chapia PK, hawezi
Juu unatuambia tu pia eh.
Ni mbaya.
enda ambia budake.
Na tena inakuanga si poa kukufa nayo juu sasa
So
Eh, bana jo.
juu
itakumaliza.
Acha nikwambie, Sasa shida inakujianga hivi, like sitaki kukuambia sababu sasa mtaanzia kunijudge through hiyo.
utajua mazee. Sasa exactly, that's why unaenda kwa therapist.
Exactly. Kwa stranger, mtu mwenye akujui.
Ndo sasa
Ama tu stranger doesn't necessarily have to be like at therapy.
By the way, unaweza ambia stranger juu mtu hamtawahi patana.
Sasa shida ni mpatane.
Hamtaipatana tena.
Umemwambia alafu unaingia kwa mat ndio huyu.
Zina msho bro, si ni like watu fanana.
Ama coincidentally uandikwe kazi kwenye yako.
Sasa
Ah.
Ni mbaya.
The point is, si unamwambia tu.
Eh.
Unamwambia tu watu fanana mazee.
Ama upate mnaenda church moja. Ama coincidentally amie plot yenu.
Eh. Ai ai ai.
Lakini kuna msee aliniambia aje ati juu tumeanza podcasting, hawezi nipatie siri zake.
Mm.
Ati juu sasa unakuzoea kupatiana story ati I know this guy lakini sitamtaja jina.
Hey.
Alafu sasa unapatiana story yake.
Oh, nimecheki.
Ni the same tu na hiyo kuexpress, una express alafu unaenda unasikia story zako.
Unapata mtu ametoa testimony mazee.
Bana jo.
Eh bana, unasikia story yako ndo ina trend kule yuko hivyo bana.
At your expense.
Eh, nashangaa bro.
By the way.
NGC.
Lakini again siwezi advice msee achukue tu a random stranger.
Mm.
Mm.
Juu hakuna venye achukua tu mtu hivi na pia anapitia pia yeye.
Mm.
Zi ni fiti.
Upate hapana.
Mimi ai bro, sasa una offload kwa msee na uko sure utamuona tena.
Sasa upate sasa jamaa ama mwenye ameenda kwa upload kwake hawezi kusaidia venye na
Mm.
Zi, lakini unajua the whole point is
Najua ukiweza enda kuoffload kwa msee alafu tena akuonyeshe wewe ndio uko na ujinga.
Eh,
ama akupee zake uone yenyewe
yeah, exactly sasa.
ati ako
mimi niko na ufala.
Kuonyesha uko na ufala wewe.
hiyo ni mbaya man.
Ni mbaya.
Wanga very bad.
But kwa situation kama hiyo ati umeelezea msee alafu akakwambia ukaona yenyewe msee he has it worse ama she has it worse.
Lakini natakanga upatane na
Saa hiyo si utaona yenyewe hata mimi niko na ufala, acha niji kitu
You calm down.
exactly.
kama hiyo.
So umepata therapy in a way.
But in a way.
Alafu pia so una gauge ule msee mwenye enyewe unaweza ongelesha.
Mm.
Zi huwezi
Uone maji una gauge tu manzi, kuna venye hadi like impressions zenye mtu anakupatia kwa zile za hiyo msee anakaa msee anaweza ongelesha.
Mm.
juu unaweza
Ai bro, I'm just putting it out there. Mimi nikiweza patana na huyo msee, ai bro. Siwezi mchapia. Unacheki?
ni noma.
Sasa utakuwa unapatwa na mashida unapanda tu gari.
Unaweza chapia mtu ako na dimples shida zako.
Ah.
Alafu.
Wa.
We
We. Haina comeback.
Na Mungu akusamehe.
Tuambieni hapo kwa comment section Januari yako inaenda aje?
Bana jo.
bana,
And do you think that men should express emotions?
Na pia utuambie kama unafikiria kama February ita change.
Manze, na utuambie kama unapeleka mtu
Itakuwa tofauti.
Pia kama hii mwezi tunakuja kama mambo itajiweka.
Valentine's. Manze.
kujiweka ni lazima.
Mwezi wa mapenzi.
Hey, kwanza hii mwezi ya mapenzi.
Uko na mtu Joel?
Wewe unapanga aje?
Hey, niko in the process.
Unapangia aje?
Ati
Uko in the process. Ongea na mafans hapa, labda kuna mmoja amekudedi.
Ai, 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 mjipende bro.
Eh? Washaona height yako?
Ai, wajipende kwanza.
Long.
Wajipende kwanza, wajipende kwanza.
Wajibene. Salon.
Mr. G, uko na Valentine's tukikafunga.
Ai, mimi niko kivi yangu man.
Uko kivyako?
Ai.
Mi
PK, Valentine.
niko busy vibaya sana.
Hiyo ni watatu.
Uko busy mbaya?
Niko busy vibaya sana.
Ah, fiti, tunairap hapo hapo.
Wewe kwenda.
See.
Shughuli yako ya Valentine.
Eh,
Ati?
Shughuli.
Nilikuwa
Umse unampigianga hadi magedhaa, seme ni saa 3 hivi usikie. Ana nilikuwa natoka.
ndio
nini?
Ni kutoka, yeye anakuanga tu akitoka.
naishia.
Mtu hawezi fanya shughuli bro.
Shughuli gani hiyo?
Ati side hustle ni nini?
Shughuli labda useme hivyo.
Ati side hustle.
Anavaa outfit with a touch of red somewhere.
Anasahau tunamjua.
Kwani side hustle yako ni night runner?
Eh. Mm.
Unaendaga usiku.
Anyway, so.